Alright, wengi wamejiuliza Lavalava yupo wapi? Hii ni baada ya kukawia kutoa ngoma chini ya miezi 9 sasa hivi. So Lavalava juzi ametoa wimbo wake mpya ambayo inaitwa Tajiri, na kwa sasa hivi amehimiza mafans wake wapige challenge hiyo kabisa. Na kulikuwa na tetesi hapo nyuma ambayo ilikuwa inasema kuwa Lavalava anataka kukata muktaba na Wasafi, aanze akuwe akifanya kazi kivyake peke yake kama mwenyewe, yani ajisimamie kivyake. Na unamuona pale yuko na mzungu wake yule, hiyo ndio bibi yake. Kwa sasa alikuwa ameshaitambulisha, sijui kama hiyo ripoti imefikia WCB, lakini hizo zilikuwa tetesi tu za mitandao, na unajua labda kutakuwa na ukweli ama sio ukweli, lakini sidhani kama ni hivyo. Lakini mara mingi tujamuona Lavalava akiwa karibu na Wasafi au wasanii wengine kina Rayvanny, kina nani, kina Mbosso, ila kazi zake hazijatambulika zaidi, yani kazi yake imefinyiliwa. Amekuwa akitoa muziki kule nyuma wakati alisainiwa WCB na zilikuwa zinafanya kazi nzuri sana. So hivi ameahidi kurudi kwenye game baada ya kudondosha hii ngoma ambayo inaitwa Tajiri, ambayo itakuchezea kwenye clip ambayo nitaiweka hapo mbele. Na kutokana na hayo tunatarajia tu kujua kama ni ukweli Lavalava yuko tayari kutoka WCB kuvunja muktaba kwa ajili ya kufanya kazi zake binafsi, ama labda ni kiki, kwa sababu mara mingi unajua Bongo mtu akitaka kutoa wimbo anaingia pale kwenye mitandao za kijamii anafanya ABCD, anaiweka hivi, anaichanganya hivi, inakuwa kiki. Alafu unasikia baadaye anakuja na mziki wake mpya ambayo inatushangaza sana. So hiyo ndio imekuwa tabia za wabongo kutokea Zuchu, Diamond, Mbosso, nani, wanatumia zile abbreviations za kusema mara wameachana, mara hivi, lakini yote ni maisha. So ili kupata updates zetu zaidi, make sure na subscribe pale kwenye YouTube channel yetu ya Showbiz TV, your number one infotainment. Keep it locked, na usikose kupakua app yetu ya Showbiz TV pale kwenye digital platform ya Google Play Store.